Nitakuletea rafiki.
Wewe tena.
Sasa unataka nani aende akatafuta rafiki? Wewe unataka kutafuta wewe uniletee tena watu kama kina Rose vile.
Amna, sasa hivi tutakuwa marafiki na boys tu.
We? Nitakunyonyoa miguu hiyo.
Sababu ni wewe, ni wewe sababu ni wewe, ni wewe, ni wewe sababu.
Ya kwanza. Mbona kama vita ya maji maji tunatoka kwenye siku zetu? Rafiki yangu, mbona kama sikuelewi? Eh? Wewe ni rafiki yangu kabisa na unajua. Eh? Unajua rafiki yangu, mimi na wewe tumetoka mbali. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachohitaji, nahitaji nina jambo langu nikuelekeze, nikwambie ukweli kutoka rohoni. Sasa sikia nikupangilie. Unajua rafiki yangu, sikutaka kabisa kuondoka bila kukwambia hili swala. Na nakuwa sijafanya vizuri. Na unavyojua mimi ni rafiki yako mkubwa. Ndugu yako nina furaha. Yaani mimi hapa ninafunga ndoa. Na Kale ni kipenzi changu cha moyo wangu. Na nikasema nikienda hivi hivi bila kumwambia rafiki yangu, ndoa yangu iwezi kapita kwa weledi. Kwa hiyo mimi nahitaji unisaidie kwenye ndoa yangu.
Unajisifu umempata, kumbe alomwacha namfata, anachotaka nakipata, wanasema wala na talaka. Naogopa, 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 kwenye tochi ya mapenzi sije nimulika. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha namfata, anachotaka nakipata, wanasema wala na talaka. Nimeaona bayana, dhamana sitaki kumbuka ya jana, alivyonidanganya moyo wangu kaupiga dana dana. Kweli nilizama pendoni, akaniteka mapenzi. Naogopa, naogopa kwenye safari ya mapenzi nisisikie. Nimeona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana. Alivyonidanganya moyo wangu kaupiga dana. Akasema tena nilizama pendoni, yakanitesa mapenzi.
Ah, mjomba. Leo hatimaye nimekukuta. Mjomba naye kwa kutembea. Eh?
Mjomba, mimi bwana lazima nitoke kidogo, nifanye kidogo mazoezi. Kama hivi nilikuwa nafanya process ya hii baiskeli. Baiskeli kananisumbua sumbua sana.
Ndio miguu yako. Ndio maana unatembea sana.
Hii ndio miguu yangu. Amini kwa.
Ndio.
Sasa sio mgeni wewe.
Mimi mwenyewe.
Kachukue kiti. Ehe. Kachukue kiti.
Ah, mjomba.
Ehe. Wajomba zangu wengine hao. Mtu amekuja na dera. Eh? Akai kuficha hotpot hapo. Wewe bwana, vyombo vyangu huko. Shauri lako. Unajisifu umempata, ndio mwacha namfuata.
Cha kwanza nahitaji wewe ndio uwe ukae kwanza kwenye nani hawa wanaitwaje hawa? Ehe, kamati. Tuna kwenye kamati ya chakula hapo ndio nitakiwa ukae pale umetulia. Yaani zile kuku zote zinapita kwenye mikono yako. Kuna paja la kuku, kuna mguu wa ng'ombe, yaani zinapita pale. Na swala lingine nahitaji unisaidie kwenye kadi. Utakuwa unasambaza kadi wewe hapa. Na mambo ya kula kula hapa, yaani wewe yote nitakuachia wewe na kusimamia show yote. Na kingine sasa, Hizo nguo zako hizo hutozivaa hiyo siku. Kuna suti yake tena kutoka Jamaica, suti yenyewe ya chuma baba. Hiyo ni ya chuma. Na kwenye miguu sidhani kama utavaa yebo yebo. Kuna viatu vinatoka msitu wa Amazon. Umenielewa? Kwa ukiwa umetupia kiatu kutoka msitu wa Amazon na suti yake kutoka Jamaica, tena ya chuma baba. Wewe utakuwa unatisha katika kwenye sherehe yangu. Kwanza nakuwa najiamini, hata pakitokea mlipuko wowote unaweza kuja kunikinga na bibi harusi. We ulipuki maana una chuma. Nina plani kuona kutegemea, usiniangushe baba. Kwa ndugu yangu mimi ninashukuru, ili ulizingatie swala la kadi mjomba, saidia hilo. Umenielewa? Mimi naomba nikuwa.
Ndiyo mjomba. Karibu.
Asante mjomba. Nimekuja jana sijakukuta.
Kama ni jana ni kweli nilitoka kidogo. Nilienda huko kwenye mishemishe zangu kidogo huko mitaani. Ila sikukaa sana nikarudi. Na bahati nzuri hata leo uliponikuta hivi narekebisha hichi kibaskeli. Kesho nina kasafari.
Dada yako ndo alikuwa ameniagiza. Alikuwa ameniagiza nije hapa, nije nikupe taarifa, nije nikuite. Aliniambia nenda kwa mjomba wako ukamwite.
Oh, sasa mjomba. Unajua napendaga ninapoianza kazi. Sawa? Ninapoianza kazi basi nihakikishe mpaka nifanyeje? Nimeimaliza. Sawa? Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kamwambie dada yangu, nimemkuta kweli mjomba, nimemkuta, ila akikasema akimaliza kazi yake ya kutengeza baiskeli basi anakuja. Maana ndo miguu yangu unavyojua mjomba wangu. Ni hapa tu. Hapa tu. Mjomba. Mjomba wangu bwana.
Basi sawa mjomba. Mimi ngoja nikuache niwahi kwa sababu mama kaniambia niwahi.
Sawa. Mwambie nakuja. Mimi bado namalizia kazi yangu hapo.
Sawa mjomba. Sasa mjomba, mimi ngoja nikuache, endelea na kazi yako.
Basi mjomba sawa.
Basi sawa.
Haina shida.
Kiti chako hiki hapa.
Kirudishe. Upumbavu mimi sipendi tu. Bwana kirudishe ndani kiti hicho.
Na mjomba wewe.
Kiti hicho rudisha ndani. Alafu angalia una ligauni lipana hilo, usije ukabeba na hotipoti zangu. Hotipoti tu.
Mjomba, mimi sitabeba wewe, nitabebea wapi?
Bwana hotipoti hizo. Wewe nakujua wewe.
Ah, mjomba mimi kwa heri bwana.
Haya, kwa heri mjomba.
Haya.
Mjomba wangu mwenyewe.
Huyu hapa.
Mtoto wa dada. Zuu. Ya Mungu, yeye napata, yani dada yangu bwana. Hii ndio mjomba zangu pisa. Ila haya mengine haya.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please.
Gani? Anaondoka hagi, simu haipatikani. Maana yake nini sasa?
Najuta kukujua, najuta kukufahamu, umenifanya nalia.
Atakuwa ameenda wapi?
Najuta kukujua, najuta kukufahamu, umenifanya nalia.
Na kwa nini afanye hivi?
Umebadili maisha yangu,
Sawa.
umeniweka kwenye huzuni, umebadili maisha yangu, umeniweka kwenye huzuni. Ah, najuta kukujua, najuta kukufahamu, umenifanya nalia.
Baby, mi naomba nikuache, ila katika jambo ambalo tumeliongea, tujaribu kulifanyia kazi.
Sawa mpenzi wangu. Lakini sasa mpenzi wangu, ujue tukianza kuishi nayo jamaa yako, mimi nakuwa nakosa amani kabisa.
Usiongee vitu ambavyo vinaniumiza moyo wangu. Jaribu kuongea vitu ambavyo vitanipa furaha.
Nakwambia kwa sababu nakupenda, wewe mwenyewe unajua kabisa.
Najua hata mimi pia nakupenda.
Anyway, kwa kuwa ulikuwa ushaongea na mama na akawa hajaonyesha support yote ile kwako, kwa upande wangu mimi pia nilikuwa na wazo.
Wazo gani? Usiniambie.
Ndio hivyo.
Basi mimi nakuachia wewe.
Sio. Afu yani hata siku hizi tumekuwa tuonani onani, yani unakuwa na mambo mengi mengi. Nashindwa kuelewa yani kwa nini unakuwa hivyo.
Umeanza. Yaani umeanza kabisa na wakati unajua sababu ni nini. Sema nitaweka kila kitu sawa. Tutakuwa tunaonana mara kwa mara. Hata kwa wiki mara mbili.
Kweli? Asante, lakini hata hivyo leo nimeenjoy sana. Nimefurahi sana yani, haijai kutokea.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache, ila nikifika nyumbani nitakutumia message.
Kweli?
Ndiyo, sasa unajua simu huwaga mimi sitembei nayo. Maana nikitoka na simu yule mtu unamjua.
Basi sawa mpenzi wangu, jitahidi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa.
Haya ndo mapenzi haya, kumbe kupendwa kupo hivi. Haya